Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 70 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya moto kuteketeza treni nchini Pakistan. Matangazo ya kisiasa yapigwa marufuku kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kwa madai ya kutishia demokrasia. Afrika Kusini yatangaza hatua za dharura katika maeneo kadhaa kukabiliana na ukame uliokumba taifa hilo.
Na katika michezo, shirikisho la mchezo wa raga nchini Kenya lipo taabani. Hii ni baada ya mali zao kupigwa mnada leo, tatizo ikiwa kushindwa kulipa deni la miaka 4.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Zaidi ya watu 70 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa kutokana na moto uliokumba treni iliyokuwa imejaa watu nchini Pakistan. Treni hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka mji wa Karachi kuelekea Rawalpindi. Inadhaniwa kuwa moto huo umetokana na kulipuka kwa jiko la gesi walilokuwa wakitumia abiria kupikia chakula, na kutahadharisha tu kwamba huenda baadhi ya picha zikakukirihisha. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Walioshuhudia wanaangalia kwa hofu kubwa wakati treni waliokuwa wamepanda dakika chache tu zilizopita ikiteketea kwa moto. Moto ulienea zaidi kwenye mabehewa matatu yaliyokuwa na harakati nyingi. Wengi ya abiria walikuwa wakielekea katika mkusanyiko wa kidini.
लगी बड़ी मुश्किल से तो हमारी जान बचाई।
Ilikuwa vigumu sana kutoka katika treni na kuokoa maisha yetu.
साथियों ने जो है ना चेन खींचे, इसलिए कि अफरा तफरी का आलम था।
Baadhi ya raia waliweza kuuvuta mnyororo wa hali ya dharura.
हर आदमी अपने तौर पर एक मौत को देख चुका था, लेकिन अल्लाह ने करम किया और बहुत से साथी।
Kulikuwa na taharuki kubwa, kila mtu alifikiria atakufa.
Waliojeruhiwa walipelekwa hospitali haraka, baadhi yao kwa helikopta, huku umati uliokuwa umeperewa ukiangalia tu jinsi wazima moto wakifanya kazi yao ya kuudhibiti moto. Miongoni mwa mabaki ni mitungi hii ya gesi. Maafisa wa reli wanaamini kuwa moto huu umesababishwa na moja ya mitungi ulioripuka wakati abiria walipokuwa wakipika.
ये हमारी कोताही है कि इसमें ये चूल्हे ले जाने में कामयाब हो गए और सिलेंडर के फटने से छोटे स्टेशनों पे हमारे पास स्कैनर नहीं है, बड़े साथ के साथ डिविजनल हेडक्वार्टरों पे स्कैनर है।
Hatukugundua kuwa walibeba mitungi ya gesi kwenye treni na ndiyo iliyosababisha mlipuko. Kwenye vituo vidogo vidogo vya reli huwa hakuna mashine ya upekuzi, na tukio hili baya limetokea na tunasikitishwa sana.
ये एक खूनी हादसा हुआ जिसका बहुत अफसोस है। अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे और उनके ख़ानदान को सब्र जमील अता करे।
Mungu awaweke peponi waathiriwa.
Katika Twitter yake, Waziri Mkuu Imran Khan ametoa rambirambi zake na ametoa wito kufanyika uchunguzi. Kuna hasira kuhusu ukosefu wa uchunguzi wa usalama ambao huenda ungegundua mitungi hiyo ya gesi. Hata kuna wanaodai kwamba moto huu umesababishwa na hitilafu katika umeme. Kwa sasa maafisa wa serikali bado wanajaribu kuwatambua wote waliofariki. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya ajali ya moto nchini Pakistan. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baraza la Wawakilishi la Marekani limepiga kura kukubali hatua ya uchunguzi wa kutaka kumshtaki Rais Donald Trump. Azimio hilo ambalo limepitishwa kwa kura 232 dhidi ya 196 katika baraza la wawakilishi linalodhibitiwa na chama cha Democratic. Hatua hii inaashiria hatua nyingine ya suala hili kusikilizwa hadharani. Mchekeshaji maarufu nchini Tanzania anashikiliwa na polisi jijini Dar es Salaam baada ya kuweka picha yake katika mtandao wa kijamii, huku picha hiyo ikiwa na sura ya rais wa nchi hiyo John Magufuli. Idris Sultan, unamwona hapo, alijisalimisha kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam kisha kuhojiwa. Baada ya kuhojiwa, alikwenda na polisi nyumbani kwake kupekuliwa. Anashikiliwa kwa makosa mawili, moja kujifananisha na mtu mwingine na kusema uongo, makosa ambayo yameainishwa katika sheria ya makosa ya kimtandao kifungu namba 15 na 16. Rais wa shirika la afya ya wanyama duniani ameonya kuwa kuzuka kwa mlipuko wa homa ya nguruwe duniani kunaleta tishio kubwa kabisa kwa mifugo yoyote ile katika biashara katika kizazi kimoja. Baadhi ya wachambuzi wanasema kuwa robo ya nguruwe duniani wanaweza kufa huku ugonjwa huo ukiendelea kusambaa.
Na mtandao wa kijamii wa Twitter umepiga marufuku matangazo yote ya kisiasa wakisema kuwa ni tishio kwa mfumo wa demokrasia. Inaonekana kama shinikizo kwa wapinzani wao Facebook ambao wanapata fedha nyingi kutokana na matangazo ya kisiasa. Kuna maoni tofauti kuhusu marufuku hii, swala linaloleta mjadala kuhusu uwezo mkubwa wa teknolojia kudhibiti wanachotaka tusikie na pia kuona. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Huku uchaguzi wa Uingereza ukisubiriwa kwa hamu, wanasiasa tayari wanakumbatia mitandao ya kijamii ili kufikisha ujumbe wao kwa watu wengi zaidi. Lakini afisa mkuu mwandamizi wa mtandao wa Twitter Jack Dorsey ametangaza kuwa kufikia mwishoni wa mwezi Novemba, matangazo yote ya siasa yatapigwa marufuku.
I have to turn the mic on. We've made significant progress recently on tactical solutions, like identification.
Kupitia Twitter, anasema ujumbe wa kisiasa unapaswa kushawishi watu na sio kununuliwa. Alieleza sababu zilizowafanya wao kufanya hivyo ni kuwa mitandao inaweza kutumiwa kubadilisha mwelekeo wa uchaguzi na kuathiri maisha ya mamilioni ya watu. Wengine wanaona hatua hii kama kuwabana Facebook, ambao siku za hivi karibuni walisema hawatapiga marufuku matangazo ya kisiasa. Katika uchaguzi wa mwaka 2017, vyama vya kisiasa nchini Uingereza vilitumia takriban dola milioni 4 kwa matangazo kwenye Facebook, lakini kiasi kilichotumika kwa matangazo katika mtandao wa Twitter ni dola 70,000 pekee.
It's not going to impact Twitter massively.
Hilo halitoathiri Twitter sana.
As we've seen, the amount of money spent on adverts on Twitter is tiny, but this is a symbolic gesture because we're all now focusing on the influence and power of paid advertising on social media.
Kiwango kinachotumika katika matangazo ni kidogo sana, lakini hii ni hatua nzuri kwa sababu sasa sisi wote tutaangazia ushawishi na uwezo wa matangazo yanayolipiwa katika mtandao wa kijamii.
Mwasisi wa mtandao wa Facebook Mark Zuckerberg anasema haoni kama ni sawa kwa makampuni binafsi kuweka vikwazo kwa wanasiasa au taarifa kuhusu kampeni. Msemaji wa mgombea wa tiketi ya urais katika chama cha Democrat nchini Marekani Joe Biden alipongeza marufuku hiyo. Hillary Clinton pia alikuwa na msimamo kama huo. Lakini timu ya kampeni ya Donald Trump inasema ni hatua nyingine ya mrengo wa kushoto kujaribu kumnyamazisha rais. Wazir Khamsin, BBC.
Na tuzungumzie swala hili kwa undani zaidi na tuungane na Mwendwa Kivuva kutoka shirika la mtandao ya habari nchini Kenya, Kenya Community Media Network. Karibu sana Bwana Mwendwa. Hata sijui nianzie wapi, lakini tukitizama Twitter wenyewe watawezaje kudhibiti haya matangazo ya kisiasa?
Vile Twitter wanaweza fanya ni wanajua hizi vitu zinaitwa Twitter handles ama majina ambayo yanatumika kwa Twitter ambayo ni majina ya hizi makampuni za kisiasa. Sasa wataangalia ni matangazo magani ambayo hizi Twitter zinatumwa na Twitter kutumia hizi mitandao.
Lakini kama kwa mtu mwanasiasa mwenyewe ambaye ana labda watu wengi wanamfuata, anaweza kuzungumza siasa anavyotaka yeye mwenyewe, sio?
Sasa ndio, mtu yeyote anaweza zungumza siasa, hata wale watu tunaita influencers, wale watu ambao wana ushawishi mkubwa wanaweza tutuma matangazo yao, lakini ile kitu yenye Twitter wamefanya ni yale matangazo ya kulipia, yaani paid advertisements. Matangazo ya kulipia ndio yale ambayo wamekataa, lakini mtu yoyote bado saa hii anaweza kutuma maoni yake hata kama ni propaganda na matangazo ya uongo.
Lakini Bwana Mwendwa, unawezaje kudhibiti kama hao watu wenye ushawishi influencers wakipewa kitu cha kusema wakalipwa, si inakuwa bado ni tangazo, lakini linaonekana kama ni maoni ya mtu binafsi?
Ni kweli yatakuwa ni kama matangazo, ni kama maoni ya kibinafsi, na Twitter hawajasema watadhibiti hayo kwa sasa. Ile unajua, ukilipia matangazo yanapewa ile kitu tunaita prominence, yanapewa upaumbele, yanakuja hapo juu. Ukifungua mtandao wa Twitter, matangazo yale ya kulipiwa yanakujanga kwenye screen yako, kwenye simu yako,
Yanakuwa yeah.
hata kama hukukuwa unafuata matangazo kama hayo.
Lakini Mwendo, anajua kwa haraka sana ukiwa na watu kadhaa ni rahisi sana kusababisha jambo fulani kutrend na likakaa pale juu kabisa bila hata kulipia.
Sasa ndio unaona Ndio. So ikifika hapo Twitter bado wajaweza Kudhibiti mambo kama hayo. Kwanza kusema kama mambo ya matangazo ya uongo, kama ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa akituma na watu wengi waweze kufanya ile kinaitwa retweet, itaweza fikia watu wengi, ama watu wengi wenye ushawishi mkubwa wakituma matangazo kama hayo wanaweza tuma mara mingi na ionekane na watu wengi. Lakini sababu hao si matangazo ya kulipia, Twitter hawatadhibiti, na wakianza kudhibiti itakuwa wana prevent ile kitu tunaita freedom of speech.
Asante sana
Watu kuwa na huru ya kuongea.
Mwendwa Kivuva, asante sana na, najua ningependa tuzungumze zaidi lakini muda umetupa mkono kabisa hapa. Sana sana, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Zaidi ya watu 70 wamekufa na wengine kadhaa kujeruhiwa kutokana na moto uliokumba treni iliyokuwa imejaa watu nchini Pakistan. Treni hiyo ilikuwa ikitokea Karachi kuelekea Rawalpindi. Inadhaniwa moto umetokana na kulipuka kwa jiko la gesi. Mtandao wa kijamii wa Twitter umepiga marufuku matangazo yote ya kisiasa wakisema kuwa ni tishio kwa mfumo wa demokrasia. Hatua hiyo inaonekana kama shinikizo kwa wapinzani wao Facebook ambao wanapata fedha nyingi kutokana na siasa. Na Afrika Kusini imechukua hatua za dharura na kuitangaza mikoa kadhaa kuwa ni maeneo yaliyokumbwa na janga la ukame katika harakati za kukabiliana na ukame mbaya kuwahi kutokea katika historia ya nchi hiyo. Baadhi ya maeneo yamekuwa hayana mvua kwa karibu miaka 5. BBC imetembelea moja ya miji midogo nchini humo, mji wa Promreinet, ambayo ni kiini cha janga hili. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Katika kona yenye upweke Afrika Kusini, mji mdogo umeanza kushangaa ikiwa bado una hatima siku za usoni.
No water.
Mvua haijanyesha hapa, mvua ya maana kwa miaka 5 sasa. Na bwawa la wenyeji hapa, bila shaka unaweza kuuliza samaki hawa. Kumewahi kuwa na ukame hapa kabla, lakini haujawahi kuwa katili kama huu. Mateso ni dhahiri. Hii ni zawadi ya majani kuokoa ng'ombe hawa, lakini imekuja kwa kuchelewa kwa ng'ombe waliobaki nusu.
I've lost 9 of cattle.
Nimepoteza ng'ombe 9.
Only myself.
Mimi peke yangu tu.
9 dead.
9 wamekufa kutokana na ukame.
Starvation, from drought.
Ukanda wote huu unategemea kilimo.
Not much left.
Hakuna kilichobakia hapa, na hii inatokana na miaka 5 ya ukame.
5 years of drought.
Lakini hata mashamba makubwa yanasukumwa ukingoni.
If this drought persists,
Ikiwa ukame huu utaendelea kwa miaka 2 mingine, sidhani kama watu wengi watasalia hapa.
Mjini hapa shirika la kiraia linagawa maji kwenye chupa kubwa, lakini hili si suluhisho la muda mrefu. Nani wa kulaumiwa?
Nani mwingine isipokuwa serikali?
Unadhani wangekuwa na mipango mapema?
Wangekuwa na mpango mbadala. Walijua hili lingetokea.
Mamlaka hapa zinasema zimejaribu kupambana, walichimba visima vya kutosha kuhakikisha maji yanapatikana, lakini hali hii imewaamsha.
I was very skeptical about it.
Nilikuwa na wasiwasi kuhusu hili, nikisema hii haitatokea kwetu, lakini imetokea, imetokea kweli. Na tunachokiona hapa sasa ni mabadiliko ya tabia nchi na watu wanakumbana nayo. Hata nchi ambazo zina maji ya kutosha wanatakiwa kujua hali inabadilika haraka.
The situation is changing drastically.
Kinachotokea hapa ni mafunzo ya haraka na makini, kupanga mapema na kuendana nayo kwa haraka. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, Ghana imetangaza mwaka 2019 ni mwaka wa kurudi nyumbani na ina washawishi wa Afrika walioko ughaibuni kutembelea taifa hilo. Kwa mujibu wa bodi ya utalii, kutoka Januari hadi Juni mwaka huu kulikuwa na ongezeko la Wamarekani waliotembelea nchini humo kwa asilimia 20 na asilimia 11 kutoka Uingereza. Hii imelinganishwa na wakati sawa kama huu mwaka jana, lakini baadhi ya Waafrika wa Marekani wameamua kufanya bara Afrika kuwa nyumbani kwao, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Mwaka huu ni wa 400 tangu Waafrika wa kwanza waliochukuliwa kama watumwa kupelekwa Marekani, Na Ghana imetangaza mwaka huu kuwa mwaka wa kurudi nyumbani na inawahimiza Waafrika walioko ughaibuni kuitembelea nchi hiyo. Angela Matthews anayetokea California ni mmoja wa Wamarekani ambao wamefunga safari hii.
I never thought I would make this trip. Never. My sister and I are the first generation to make it here.
Sikudhania kama nitafunga safari hii. Mimi na dada yangu ndiyo kizazi cha kwanza kufika hapa, na kwa kweli ni ajabu.
And it's truly amazing.
Cape Coast Castle ilikuwa kitovu cha safari hizo za watumwa. Angela aliamua kutembea Ghana baada ya utafiti wa asidi na sada ulionyesha kuwa yeye ni wa ukoo kutoka Ghana.
In our country, back in the United States, with our current president, it's significant to know where you belong and where you came from.
Kwetu Marekani na rais aliyopo hivi sasa, ni vizuri kujua unakotoka. Kuungana tena na mababu zangu inanifanya nijihisi niko nyumbani, na ni moja katika utamaduni ambao sikupitia.
Reuniting with my ancestors makes me feel at home. It makes me feel that I'm a part of a culture that I never experienced.
Nina watu wangu.
Lakini kwa baadhi ya Waafrika kutembelea Ghana haitoshi.
Go into Africa, right?
Miaka 5 imepita, Lakeisha Ford alirudi kuanza maisha mapya hapa.
I on the website as a way to substantiate their it was a vision, and any black person that is in the diaspora, a trip needs to be
Aliungana na kundi la Waafrika kutoka Marekani waliohamia Ghana.
Kila mtu mweusi aliye ughaibuni anahitaji kufunga safari kuja Afrika.
made to the African continent. There's almost this like
Unapata ukomo wa madhila walioyapitia mababu zetu.
undefined closure that get it.
Kulingana na Lakeisha, mwaka huu ni wa kubadilisha dhana za watu.
This move is not about racism. This move is about the progress and the future, which is Africa.
Hii ni kuhusu maendeleo na siku za usoni ambapo macho yote yanaelekezwa Afrika.
I don't see color here because I'm a part of the majority.
Sioni rangi hapa kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wengi. Na hiyo ni fadhila na starehe.
And I think that's a privilege and a luxury.
Hakuna mtu atasema mimi ni mwanamke mweusi Ghana.
That description as a black woman in Ghana.
Wewe ni mwanamke basi.
There's no such thing like you are a woman in Ghana.
Wakuu wa serikali wanakadiria watu nusu milioni watatembea Ghana mwaka huu, lakini ni vigumu kujua matokeo ya safari hizi kwa taifa hili. Esther Kahumbi, BBC.
Tutakaporejea tuko na habari za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na tuko na Beryl Wambani. Karibu sana Beryl.
Asante sana Salim. Shirikisho la mchezo wa raga nchini Kenya linakadiria hasara kubwa baada ya mali ya thamani isiyojulikana kupigwa mnada ili kulipa deni. Chama hicho kinadai kimekatishwa tamaa kikisubiri Wizara ya Michezo kuidhinisha bajeti yake na kuwapa fedha wanazohitaji. Kwa upande wao, Wizara ya Michezo imesema deni hilo ni la tangu mwaka 2015, kwa hivyo sio jukumu lao. Mwandishi wa kitengo cha michezo Lin Wachira anaarifu zaidi.
Za shirikisho la raga nchini Kenya ziliwapokea wageni wasio wa kawaida wakati madalali waliwasili na kusitisha shughuli za kila siku. Hii ni kufuatia deni ambalo shirikisho hilo linadaiwa na shirika moja la usafiri nchini Kenya. Shirikisho la raga lilipokea tikiti za ndege kuiwezesha timu ya taifa ya raga, wachezaji 15 kila upande, kushiriki mechi nchini Brazil. Deni hilo la dola 125,000 ni kutoka mwaka 2015.
Si kwamba tumekataa kulipa deni, hatuna pesa. Tumekuwa tukiambia ministry na government kama inaweza kuja kutusaidia at least kushikilia national teams. Tunaambia government ikuje wapatie players allowances, wapatie players pesa ambazo wanahitaji so that tunaweza tuende nini kwa South Africa kwa Olympic qualifier.
Akizungumza na BBC kutoka Ufaransa, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Peter Kaberia alihakikishia timu ya taifa wachezaji 7 kila upande wataweza kusafiri kushiriki mechi za kufuzu kwa michezo ya Olimpiki nchini Afrika Kusini wiki ijayo.
Na tukisalia papo hapo kwenye raga, maandalizi yanazidi kushika kasi kwa ajili ya mechi za kubaini mshindi wa tatu katika kombe la dunia la raga itakayochezwa siku ya Ijumaa. New Zealand ambao watachuana na Wales wamefanya mabadiliko katika kikosi chao kwa kujumuisha wachezaji wapya 9. Hii itakuwa mechi ya mwisho ya kimataifa kwa nahodha wa timu Kieran Read na pia kocha Steve Hansen. Hansen amekiongoza kikosi hiki tangu mwaka 2012. Kwa upande wao Wales wamefanya mabadiliko ya wachezaji 7 kwenye timu yao. Aidha, itakuwa mechi ya mwisho ya kimataifa kwa Warren Gatland kuwa kocha wa timu hii. Wakiendelea na matayarisho ya mechi ya fainali kwa upande wao, England na Afrika Kusini wametoa orodha ya wachezaji wao na hakuna mabadiliko katika vikosi vyao.
Wachezaji wanne kutoka timu ya taifa ya Eritrea ya kandanda kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 na ambao walitoweka kutoka kwenye hoteli yao mjini Jinja nchini Uganda mapema mwezi huu wameiambia BBC kuwa wana hofu kubwa ya kuwa maisha yao yapo hatarini. Hii hapa ni video yao wakijielezea. Walikuwa miongoni mwa kikosi cha Eritrea katika mashindano ya kombe la CECAFA. Wanasema vitisho vimetolewa dhidi yao mitandaoni kwa kuondoka kambini na wanahofia watatekwa nyara na kurejeshwa Eritrea kwa lazima. Kutoka kwa wachezaji wa Eritrea wakati wa mashindano ya kimataifa ni jambo linalotokea mara kwa mara. Na tukisalia katika kandanda, draw ya robo fainali ya kombe la ligi imefanyika hii leo na mabingwa watetezi Manchester City watakutana na timu ya daraja la pili Oxford United. Timu yenye hadhi ya chini zaidi kwenye michuano hii inayocheza katika daraja la tatu Colchester United nao watasafiri kukutana na washindi mara tano wa Carabao Manchester United. Aston Villa itakuwa mwenyeji wa washindi mara 8 Liverpool, wakati Everton itakuwa nyumbani dhidi ya Leicester City. Mechi hizi zitachezwa kuanzia tarehe 16 Disemba. Hata hivyo, huenda mechi ya Liverpool dhidi ya Villa ikasogezwa tarehe, kwani majogoo wa Anfield watakuwa wanashiriki kombe la klabu bingwa duniani tarehe 18 Disemba nchini Qatar. Michuano hii huchezwa kila Disemba na hujumuisha timu 7 kutoka mashirikisho 6 ya soka, na Liverpool ilifuzu baada ya kutoa ubingwa wa klabu bingwa Ulaya mwaka jana. Liverpool tayari wamepangiwa kucheza mechi 7 mwezi Disemba. Ni haya tu katika michezo kwa Salim.
Sasa Beryl, angalia mechi jana ya Liverpool na Arsenal.
Nilitazama.
Magoli 19. Naam, tuangalie sasa ujumbe wako ambao umetuandikia hapa kuhusiana na taarifa yetu ile ya Twitter na kupigwa marufuku, kutaka kupiga marufuku siasa. Dennis Biden anasema siasa inamiliki karibu 80% mitandaoni, Twitter ikiwa moja wao. Namhurumia mwenye kupiga siasa marufuku Twitter. Tutahamia Facebook. Sana sana na Bariki Mole unashauri mtandao mingine ya kijamii iige, ifutilie mbali siasa ndani yake. Na Mohamed Said unasema kwa nini unazuia uhuru wa habari? Mnaanza kubinya demokrasia. Tafadhali mtuache tujimwage mwage na raha zetu. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka mijadala hii tunaweza kuendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya TV yanapatikana hapo. Hali kadhalika vile vile matangazo yetu ya radio yanapatikana na makala mbalimbali za kusisimua. Naam, na hatimaye nitakuonyesha kadi ya manjano pengine ya kushangaza zaidi ambayo imewahi kuonyeshwa uwanjani. Mwamuzi alipuliza kipenga ili kutoa kadi ya manjano katikati ya wakati mechi inaendelea huko mjini Haifa, wakati wa kongwe wa Israel na kikosi cha Brazil kilichowajumuisha washindi wa kombe la dunia 9. Tandika kadi ya manjano, huyo ni Kaka, unamkumbuka, alikuwa mtaalam sana pale. Baada ya hapo mwamuzi akachomoa simu yake mkononi akatandika selfie na Kaka akaambiwa akamaliza kabisa na kupiga naye selfie mkongwe huyo. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Mimi ningefanya hivyo pia. Na kwa cha ziada, sina cha ziada ila tu kukuomba wewe pia kama naweza piga selfie na wewe.
Huna cha ziada. Mimi ni Salim Kikeke
Nami mimi ni Beryl Wambani.
na watakieni usiku mwema. Alamsiki. Tupige na yeah!